Okay, it's me again Bongo Information Technology. Okay, leo nitakufundisha namna gani ambavyo utaweza kutumia application ya CapCut. Bila shaka hii application ime trended kwa sababu ni application ambayo ni pendwa kwa sasa hivi, ambayo watu wengi wanaitumia kwenye upande wa kueditia video zao. Sasa leo nitakufundisha kitu kimoja. Nitakufundisha namna utakavyoondoa sauti kutoka kwenye mziki ikabaki beat, ama ukaondoa biti ikabaki sauti, nikiwa na maana kwamba kuna vocal na kuna yale maneno si yanaitwaje, maneno fulani. Sasa leo nitakufundisha kitu kimoja. Sasa ukishaingia kwenye account yako ama ukishaingia kwenye application yako ya CapCut ukatafuta chochote kitu, maybe tufanye hivi, tuende kwenye new project. Sasa tukishafika kwenye new project kama hivyo, sasa tufanye kitu kimoja, tutafute picha. Sasa tutafute picha, maybe picha ambayo tutakiwa tufanye kitu, picha yoyote basi, tuweke picha yoyote kama hii hapa. Tukishaweka picha kama hii hapo, tunaenda kwenye add one, na tukisha add, sasa leo nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza ukaweka audio ambayo inaimbwa tayari. Maybe ukiklik pale kuandikwa audio ukataka kuweka nyimbo. Sasa tufanye hivi, tuende pale kuandikwa audio, yes, tuende pale kuandikwa sound, sound, ehe, ita load na ikisha load, wewe cha msingi utakachokifanya nenda pale kuandikwa search, nenda hizi sehemu hizi, kuna sehemu pameandikwa device, paguse. Ukishapagusa itaskani, itaskani, itaskani. Kisha maliza kuskani, utatafuta nyimbo yoyote ile ambayo unataka sasa wewe uweze kuiweka. Maybe tuiangalie nyimbo fulani hivi, tuseme hii hapa nyimbo gani ambayo itakuwa ni nzuri.
Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body. Make you ring alarm.
Okay, kama unavyosikia hii hapo ni nyimbo bwana ya Skeris ambayo ni nyimbo ambayo kwa sasa hivi ina vocal zake, yani inaimba, in short inaimba kama unavyosikia hivyo. Naisikia. Unavyosikia hiyo nyimbo tayari iko inaimba. Sasa cha msingi iguse hiyo nyimbo, nenda upaguse kwenye nyimbo, gusa nyimbo yenyewe kabisa, yani gusa hapa kwenye nyimbo, yani hapa penyewe kwenye nyimbo. Ukishapagusa kuna sehemu pameandikwa isolate voice. Hii neno lililoandikwa isolate voice ni hili hapa. Ni hili hapa neno limeandikwa isolate voice, ila hapa. Nenda uliguse. Sasa ukishagusa hilo neno bwana, utakuta pameandikwa sehemu, utakuta sehemu mbili. Sasa hizi sehemu bwana, kuna moja pameandikwa keep voice, pamoja pameandikwa remove voice. Sasa hapa iko hivi, palikoandikwa keep voice ina maana kwamba utaondoa biti na utabakiza sauti za waimbaji, yani utaondoa biti utabakiza sauti za waimbaji tu. Lakini palikoandikwa remove voice ina maana kwamba hapo uta remove voice za waimbaji na utabakiza biti tu. Sasa niwaombe sasa tufanye kitu kimoja. Kumbuka nyimbo tayari kule inafanyeje? Nyimbo inacheza pamoja na Skeris tunamsikia akiwa anaimba. Basi tunaweza tukamtoa Skeris sauti yake isisikike, na pia tunaweza tukaitoa biti akaimba Skeris kama Skeris mwenyewe. Tufanye kitu kimoja kimojawapo. Mimi ngoja nichague kitu kimoja. Nitachagua ku keep voice, tubakize sauti tu, tuondoe biti. Tap, nitapagusa palikoandikwa keep voice tu. Kama hivi. Hapo nitapagusa. Nikishapagusa tutasubiria ilodi mpaka ifike 100%. Naona mimi kwani nashindwa kujifunza.
Sasa tumeweza kumaliza kuweza kuitengeneza, kwa maana kwamba hapa ikumbukwe tuliweza kutoa
JP the production.
Sorry, hapa tumetoa biti, tumebakiza sauti ya mwimbaji. Tunagusa palikoandikwa tiki and then tunatafuta sasa kwa maneno, yaani hapa tunasikia tu sauti za waimbaji tu, biti tushalitoa.
Oh yeah, shake body.
Umesikia?
Oh yeah, move body.
Yaani hapo tunapata sauti tu.
Make you ring alarm. Oh yeah, shake body. I'm young and I'm rich and I'm handsome. Them one know where I come from. I dey run things from Lagos to London. All the blessings and love I they see just they make me they shout hallelujah. Eh. I say all the blessings and love I they see just they make me they
Sasa hiyo ni sehemu moja tu ya kubadilishia ama kuondoa biti na tukabakiza sauti. Tume keep voice and tume remove ile sound ambayo inakuwa nyuma ama biti. Sasa unaweza hata wewe mwenyewe ukadecide either u remove sound ama ubadilishe kile kingine ambacho tumekubaliana. Sasa mimi kazi yangu tayari nimemaliza kukufichua. Kama ulikuwa hujui tayari umeshajua. Nitakuonyesha video nyingine ambazo nimekwisha zitengenezea. Mfano video hii hapa. Hii video bwana nilikuwa nataka kwa mtu mwingine ambaye anaweza akataka kuwa content creator. Nikisema content creator maana kwamba ni mtu fulani ambaye anaweza kaamua yeye mwenyewe aweze kutengeneza hizi beat na awe anapost kwenye account yake. Sasa hii ni beat ya Rayvanny. Ukisikia kabisa kwamba ni beat ambayo inafahamika. Sio hiyo tu, sio hizo tu, ziko nyimbo nyingi ambazo nimekwisha zibadilisha kwenye CapCut. Nimetoa vocal zao, nimebakiza beat. Mfano hii hapa nyimbo nyingine. Bana, wewe kama ni mpenzi wa kuimba bana, ukitumia CapCut alafu ukatamani nyimbo fulani wewe unaimba mwenyewe kama wewe mwenyewe, unaweza ukatumia hii hapa application ya CapCut kuondoa mistari yao na wewe ukaimba ya kwako. Sawa? Hivi nacheza ama bolingo na ngai, maana nina kiwembe kwenye vita ya Masai, wenitese mchumba, nimependa sishangai, penzi kitovu uzembe, minalia we fulai. Sasa bwana, hiyo inakusaidia wewe ambaye unapenda kuimba ama kudownload nyimbo ambayo umeipenda biti lake na ukarimove sauti zao ukabakiza biti kama biti. Sasa niweze kukushukuru ambao umetizama video mpaka mwisho. Sasa kama utakuwa bado hujasubscribe, basi wewe ni mchawi. Basi tumie muda fulani kidogo tu uweze kusupport channel yangu ili kusudi video kama hizi nikiwa nazidondosha kwenu uwe unakuwa wa kwanza kuziona. Asante.